Tuanze kupekulia kurasa kwa hili. Mkuu wa wilaya Ilala Ng'wilabuzu Ndatwa Ludigija amewataka wananchi waishio pembezoni mwa mito kuacha kutupa takataka kwenye mito ili kutunza bahari na kulinda viumbe vilivyopo. Akizungumza wakati wa zoezi la usafi katika fukwe za Aga Khan, mkuu huyo wa wilaya Ilala amesema utunzaji wa mazingira unasaidia kulinda afya, ambapo amewataka wananchi wote kushiriki katika zoezi la usafi.
Mimi niseme tu kwamba wananchi wa Dar es Salaam na wale walio kando kando ya mto Msimbazi kuanzia kule Kisarawe, tuone umuhimu wa kuhifadhi mazingira, kwa sababu chupa hizi zinavyobebwa na maji na kuletwa kwenye bahari yetu, kwanza zinakuja kuathiri viumbe ambavyo vipo kwenye maji.
Tunaendelea kuendeleza dhima ya usafi katika jiji la Dar es Salaam, na hasa baada ya maagizo ya mkuu wa mkoa kufufua hali hii ambayo imeweza kudorora katika jiji la Dar es Salaam.
Sisi kama wadau wakubwa wa manispaa ya Ilala tumekuja hapa kushirikiana na viongozi waandamizi pamoja na wafanyakazi wa manispaa ya Ilala, lakini chini ya kumsaidia na kuhakikisha utendaji na maagizo ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na viongozi wote kwa ujumla, tunatimiza zile ahadi zake na maamuzi yake kuhakikisha kwamba jiji la Dar es Salaam linaendelea kuwa safi kama lilivyokuwa zamani.